Mwenyekiti Abdul Karim Popat.
Mimi makamu mwenyekiti, mwenye timu mwenyewe nadhani mshamsikia video yake amezungumza, imetapakaa kila sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa mwenye timu mwenyewe ameshazungumza, mimi tena siwezi kutia neno lolote tena.
Bila shaka hata nyie pia mlikuwa mnampa ripoti hapa mlipokuwa mnakwama pia kuchukua ubingwa, pengine ndio maana akaja na hiyo solution.
Ewa, umekuja kwenye point sasa.
Ndio.
Sisi kama viongozi tulikuwa tukizungumza mara nyingi sana, tukawa tunaonekana hatujui fitna za mpira, unaambiwa nyie sio viongozi, hamjui fitna, hamjui kucheza nje. Tukaambiwa tuache kulalamika, tujenge timu. Azam imekuwa ikijengwa kila mwaka kila mwaka, na mpira ulivyo, msimu uliopita tukawa tumeleta watu wa maana tu hapo.
Ndio.
Wamekuja kina Kitambala, yaani wachezaji wengi tu wazuri hapo wamesajiliwa msimu uliopita. Lakini ukija msimu huu wakisajiliwa wapya tunasahau tena wale wa msimu uliopita. Kabla kina Kitambala hapa kuna watu walikuja hapa, walikuja wa Colombia hapa. Kabla kina wa Colombia walikuja kina Kiple, kina Kaminko, kina Tape. Yaani sisi kila msimu sisi tushawahi kumleta Kola hapa ambaye kacheza msimu minne Belgium.
Ndio.
Na wakati unapomshusha unaonekana kabisa kama yani Azam anasajili kweli. Lakini ukipita ule msimu ukija msimu mwingine ile msimu uliopita inasahaulika. Kwa hiyo kubwa tulichokuwa tukiambiwa sisi, acheni kulalamika, tengenezeni ubora. Tumemleta kocha mkubwa kabisa Afrika. Lakini kabla hivyo makocha waliopita pia nao walikuwa bora. Tausi yule naye alikuwa kocha bora mkubwa sana. Kocha ameshakuwa mpaka kocha wa Morocco.
Ndio.
Ameshakuwa mpaka mkurugenzi wa ufundi wa Morocco. Hii Morocco inayocheza kombe la dunia.
Ndio.
Yaani tumeshafanya kila kitu kinachostahiki kwenye mpira. Lakini sasa sisi tukizungumza viongozi tunaonekana si watu wa kulalamika tu. Kwa hiyo sisi tukaamua tukae kimya. Kama mimi ukwai kunisikia kulalamika nafika hata miaka 3 au 4 sasa.
Kabisa.
Niliamua tukaa kimya. Tukifungwa sawa, tukishinda tunasherekea. Basi sasa imewafikia wenye timu wenyewe. Binadamu sisi tumeumbiwa nyongo, ile nyongo kuna muda ikifika inakataa tena. Kwa hiyo ndio hayo mliowasikia sasa.
Nami
Ikiwa mwenye timu mwenyewe atazungumza tena, sio mmoja ujue.
ndio.
Yule kaongea kwa kuongea kwa video kabisa, lakini mwenye timu mwingine aliandika.
Okay.
Kwa hapo tena hamna kingine cha kujazia.
Watu kwa sababu nyie ndio mko kwenye field, kwenye nafasi ya kuyazungumza mengi ambayo pengine hajazungumza. Kazungumzia kuhusiana na waamuzi, kazungumzia pia kuhusiana na mamlaka, lakini pia kazungumzia kuhusiana na ligi nzima ni kama haiko sawa sawa. Ndio hicho ambacho Azam kinanyimwa, Azam kwa mabingwa toka 2014 mpaka sasa. Hapa katikati kuna vitu ambavyo vinazuia ambavyo sio vya kimpira bila shaka.
Wewe unajua mpira na wewe mzoefu.
Ndio.
Wewe unajua vitu vingi, unajua ndio shida ambayo nyewe mnakuwa mnayo. Nyinyi wenyewe mko kwenye field na mnafahamu. Mnataka sisi tuzungumze, mimi ni kiongozi, siwezi kuzungumza, utaniletea matatizo. Yule kazungumza mwenye timu. Kwa ukweli wote mnaofahamu na mmekuwa mna swali lenu ile kila siku, Azam inakuwa wapi na feli wapi? Wakati tunapofeli mnapafahamu.
Na
Sisi hatufeli kwenye ubora wala hatufeli kwenye kitu chochote kingine, kwenye infrastructure, kwenye kila kitu tunacho. Tunapofeli mnapafahamu.
kwa hiyo haya ambayo tunazungumza sisi kwamba hata kwa maana ya waamuzi huwa wanaziangalia hizi timu kuzifavor timu kubwa Simba na Yanga. Azam hawajanufaika na mazingira hayo kabisa.
Wewe lini umeona sisi tunanufaika? Ikitokea makosa kibinadamu yakitunufaisha sisi msimu mzima, mechi moja au mbili tu. Sasa hao wengine kila mechi ikishaisha, siku ya pili kwenye vipindi vyenu vya michezo mijadala ni yao. Penalty haikuwa sahihi, goli ilikuwa offside. Wao timu pinzani waliocheza nayo imenyimwa penalty, imekataliwa goli, imeambiwa offside. Sisi wa msimu mzima mmetujadili kwenye makosa binadamu yaliyotunufaisha sisi mechi ngapi?
Kwa hiyo hayo ndio malalamiko yanaweza kama makubwa sana, au pia unaweza ukasema pia kuna vitu vingine vimejificha zaidi.
Ndio maana nakwambia nyinyi wenyewe mnajua kila kitu. Mnataka sisi tuzungumze afu tuje tufungiwe sasa. Mimi kiongozi.
Lakini Popat, nyie Azam imetoa mwenyekiti, Azam FC imemtoa mwenyekiti wa bodi ya ligi. Sasa inawezekana pia naye anazidiwa nguvu huko ndani,
Sasa kwani kule wote waliojaa ni Azam? Ye Azam mmoja tu anazungukwa na watu wangapi?
ambao pia anatoka kwenye timu zingine.
Kwa inawezekana hata kwenye mamlaka pia kumejaa pia hizi pande mbili za timu pia zina favor bado hata timu huko huko hizo mbili.
Yaani nchi yetu bwana ilivyo inataka hizo nchi timu hizo mbili tu ziwe. Yaani ni bora wao wanazitengenezeaga tu mechi kila wiki zinacheza zenyewe kwa zenyewe. Alafu wiki hii apatikane bingwa huyo mmoja, wiki nyingine bingwa mwingine. Ndio hivyo hivyo, kwa sababu hakuna faida yoyote ya timu zingine.
Lakini Azam kuna watu wataanza kujiuliza 2014 mnakuwa mabingwa Azam. Ni vitu gani ambavyo mlivifanya mpaka mkafanikiwa kuwa mabingwa ambavyo sasa hivi vimebadilika kutoka tuseme kwamba havipo sasa?
Unakumbuka 2013, 2014 timu moja wapo katika hizo mbili zilikuwa zinapitia changamoto gani? Tulikuwa tunashindana na mmoja tu.
Nakumbuka.
Sasa misimu hii hapa yote sasa tunashindana na wangapi? Wote wako vizuri, wako vizuri kwenye quality, wako vizuri ndani na nje, ambapo sisi nje ndo tunaposhindwa.
Ndio. Kwa hiyo nje
Sasa ndio ujue 2013, 2014 kulikuwa ugumu upo, lakini ulikuwa mtu unashindana mmoja, sio unashindana na wote wawili. Huwezi kushindana na wote wawili wakiwa wote wako financial, wako strong, alafu pia wako ndani na nje wako strong.
kwa hiyo mmeamua sasa mtoe silaha zote ambazo mmezificha. Jamal Bakhresa akatoka akazungumza mara baada ya nyie kuona hakuna namna tena, quality zitaendelea kuwepo na mazingira yanazidi kuwa favor.
Sasa mimi nakuuliza wewe
Ndio.
Lugano, sisi mmeshatuambia mara ngapi tutengeneze quality?
Ndio.
Wewe Azam haileti quality.
Mimi mpaka kesho nasema Azam ina wachezaji bora. Yaani kama wakihamishiwa wakienda Yanga au Simba mnachukua ubingwa.
Na hao wachezaji hao ukiwatoa hao ukiutoa na wanaenda hizo timu na wanaenda wanafanikiwa na wanachukua ubingwa. Kocha mkubwa kabisa tumemleta, hajawahi kukosa ubingwa kokote alipoenda, lakini kwenye nchi kakosa. Sasa
Ndio.
ndio ujue hapo kama si kuna sehemu ambayo tunapokwama ambayo sisi ni wenzetu wanaweza, sisi hatuwezi. Ndio maana mwenye timu akazungumza, ndio maana nakwambia sina haja ya kuzungumza mambo mengi, kwa sababu mwenye timu mwenyewe kashamaliza, mimi niko chini yake,
Unafikiri hapo solution itapatikana kweli au ndo bado ataendelea kwenye msimu ujao kwenye mambo hayo hayo?
kashazungumza, waliosikia wameshasikia. Kama watafanya tathmini.
Popat ameamua liwalo na liwe. Kocha waliyemleta hajawahi kukosa ubingwa kwenye nchi yoyote ambayo amewahi kwenda, ila Tanzania amekosa.
Tanzania hawezi kupata.
Huyu ni Popat. Mimi nimependa maswali mawili ambayo Lugano kwanza ameyauliza ya msingi kabisa kabisa.
Yeah.
Swali la msingi kabisa katika hayo mawili lilikuwa ni ishu ya mliupataje ubingwa wa 2014 ambao Faraji alitupitisha hapa, na mtazamo wa Faraji ndio umekwenda kupita mule mule ambako Popat pia ametueleza.
Yeah.
Ikiwa anasema bwana, wakati ule ukweli ni kwamba walikuwa wanagombana na mmoja tu, wanapambana na mmoja.
Yeah.
Huyu mwingine alikuwa hoi, ambaye mwingine ni Simba.
Alimaliza nafasi ya 4 Simba, alimaliza nafasi ya 4. Hata aliachwa hata na Mbeya City.
Paka Mbeya City alimaliza juu yake msimu ule. Kwa hiyo walikuwa vibaya kweli kweli.
Na kipindi hicho ilikuwa kama inatokea kwamba yule mwingine ambaye hawezi kutimiza ndoto zake msimu huo, bora yule adui yake afe, afanikiwe yule mwingine.
Lakini swali lingine ambalo nimelipenda, wa Lugano bwana, Lugano mtu wa shoti sana. Lugano mtu wa shoti sana bwana. Bwana Lugano Israel akamwambia bwana, wewe ndo miongoni mwa wale watu wanaofanya kazi za kila siku.
Yeah.
Yule sawa kama rais kazungumza, lakini nyinyi management ndo mnafanya kazi za kila siku.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mnakutana na nini ambacho kinawakwamisha? Bwana Popat amemwambia wewe unajua.
Wewe unajua kila kitu.
Wewe unajua, sema unataka nifungiwe.
Sahihi.
Lakini unadhani hii ni afya kwenye mpira wetu Faraji, ya kuliona tatizo unaogopa kusema kwa sababu utafungiwa? Kwa sababu mimi naamini ukiliona tatizo ukasema ndo tunatibu, si ndio?
Lakini bad enough ni kwamba unaweza ukatoka ukasema na bado kusiwe na action.
Yes.
Na hicho ndo kitu ambacho ni kibaya zaidi. Unajua mi bado na doubt kwamba mamlaka husika, yaani unaongelea bodi ya ligi na federation, si ndio? Hao ndo wanaweza wakawa watu wa kwanza zaidi kuangalia ni namna gani wanaweza wakasaidia mpira wetu. Kwa sababu federation, bodi ya ligi ni kusimamia ligi, si ndio?
Wanashindwa vipi kwa hichi ambacho kimetokea ama ambacho tunakiona kwenye miaka ya karibuni. Unajua, nikurudishe nyuma kidogo. Sasa hivi vitu vimekuwa rahisi kuonekana kwa sababu ya haki ya matangazo.
Exactly.
Yaani sasa hivi kuna huo urahisi wa kuona. Yaani hata kama usipokuwa kwenye hii industry, unaweza tu kuangalia hivyo unaona pale ile ni shida. Tuna huo mwanga, lakini hiyo miaka ya nyuma hizi kelele zilikuwepo, lakini sio katika huu ukubwa, kwa sababu ulikuwa huoni. Nadhani utakuwa na kumbukumbu kipindi ambacho championship inaonyeshwa na kabla ya na ABC ambazo ulizipata na sasa ambazo unanielewa eh?
Sahihi. Na sasa ambazo haionyeshi.
Unaipata hiyo picha.
Na ukitaka kujua hilo kwamba hili tatizo lilikuwepo hata zamani, kuna mwamuzi asharuhusu bao pale la Musa Hassan Mgosi kwa kutumia VAR ya uwanjani.
Kwa hiyo hiyo.